Watu wengi walikuwa wanatamani kujua ni uamuzi gani amechukua Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports, baada ya kupata kadhia ya kushambuliwa na kupigwa na mashabiki wa Simba Sports Club alipokuwa basi anatoka uwanjani baada ya mchezo wa CAF Champions League kati ya Simba Sports Club pamoja na Esperance Tunisia, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Lakini pia ni mchezo ambao ulimalizika kwa timu hizo kufungana magoli 2-2 huku wakigawana pointi moja moja na kufanya Simba Sports Club shabiki wakiweza pia kuburuza mkia kwenye kundi D wakiambulia pointi 1, huku basi Esperance da Tunisia wakifikisha pointi 6 wakiwa katika nafasi ya pili. Sasa swali ni je, Murtaza Mangungu amechukua uamuzi gani baada ya kushambuliwa na mashabiki? Je, atajiuzulu nafasi yake wenyekiti au ataachana na Simba Sports Club mazima au ataendelea basi kubaki kiongozi katika klabu hiyo ya Simba kwa upande wa wanachama? Sasa kujua hayo yote, baki na mimi mpaka mwisho. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Mseto Media. Kikubwa hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unazikosa taarifa zetu. Taarifa ni kwamba Februari 1, 2026 nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwa anatoka kutizama mechi ya Simba na Esperance, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alivamiwa ghafla na mashabiki wa Simba wakiwa wamesema hawamtaki katika klabu hiyo. Mashabiki hao waliokuwa basi wanaonekana wana hasira ya kutoa draw ya 2-2 walimvaa Mangungu na kuanza kumvuta ili basi kushambulia, huku basi wengine wakifanikiwa kumpiga maeneo ya kichwani, kitendo ambacho kililibidi jeshi la polisi kuingilia haraka baada ya kuona walinzi wa Mangungu wamezidiwa na kumsindikiza mwenyekiti huyo mpaka kwenye gari lake na kuondoka. Kitendo hichi cha kushambuliwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu kimeweza pia kuibua gumzo kubwa nchini, wengine wakikemea na kusema ni kitendo cha kishamba kwenye mpira wa miguu, huku wengine wakisema waliofanya kitendo hicho wanaonekana wametumwa kwa malengo fulani, wakioji wanamvamia na kumpiga Mangungu, kwani yeye ndo alikuwa akicheza mpira mpaka kuweza kukubali timu kutoka kwa ushindi wa 2-0 mpaka kurudisha 2-2. Je, yeye ndo kocha aliyefanya sabu na kuweza kuingiza washambuliaji badala ya kujilinda baada ya kuwa timu inaongoza? Je, yeye pekee ndiye aliyefanyaga usajili wa wachezaji? Kwa nini mashabiki hawakumfanyia fujo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mzee Magori ambaye yeye ana nguvu kwenye timu kuliko Mangungu? Na swali kubwa zaidi ikiwa je, kwa nini Simba ikifanya vibaya anashambuliwa Mangungu, lakini ikifanya vizuri anapongezwa Mo Dewji? Haya ni baadhi ya maswali magumu ambayo wengi basi wameweza kuwa wakioji kuhusu kumvamia na kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu. Sasa baada ya hili kutokea, wengi wametaka kujua ni maamuzi gani yamechukuliwa mpaka sasa au nini kimefuata. Taarifa ni kwamba baada ya Mangungu kushambuliwa, klabu ya Simba imetoa taarifa ya kulaani na kukemea vikali tukio lile. Nikinukuu taarifa ya Simba imeandika hivi: Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya Simba imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kumvamia na kumfanyia fujo mwenyekiti wa klabu na makamu mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu baada ya mchezo wetu dhidi ya Esperance da Tunisia kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vitendo hivyo sivyo vya kiungwana, havikubaliki na havitafumbiwa macho. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa mwenyekiti Mangungu kwa kadhia hiyo. Aidha, uongozi wa klabu umeliandikia jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa yoyote waliohusika katika vurugu hizo au kula njama ili uwafikishe katika vyombo vya sheria. Bodi inasisitiza kuwa haitabariki wala kuvumilia mtu yeyote atakayeharibu taswira ya klabu kwa namna yoyote. Imetolewa na Crescentius Magori, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba. Baada ya taarifa hii, taarifa zaidi zinasema kwamba jeshi la polisi limeanza msako mkali kwa vijana waliomshambulia Mangungu, kwani Jana tayari waliwakamata vijana watatu na sasa wameendelea na msako ili kuweza kuwatia nguvuni wote na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria kama klabu ya Simba ilivyoelekeza. Lakini pia taarifa za ndani zinadai kwamba Murtaza Mangungu alikuwa tayari anataka kujiuzulu kuachana na Simba kwani anaona ni kama anaonewa, lakini watu wake wa karibu wamemsihi asifanye hivyo, wakimwambia vijana wanatumwa kumfanyia fujo ili ajiuzuru. Na sasa wamefanyia uchunguzi kutaka kujua ni kina nani wanawatuma vijana kumfanyia fujo. Kwa hiyo taarifa mpaka sasa ni kwamba baadhi ya waliomfanyia fujo wamekwisha kamatwa, lakini uchunguzi zaidi unafanyika ili kujua nani anawatuma vijana kumfanyia fujo mwenyekiti Murtaza Mangungu. Je, wewe mtazamaji wangu unaona kusuasua kwa Simba alipaswa alaumiwe nani? Mangungu, bodi ya kurugenzi, mwekezaji Mo, kocha au kujituma zaidi kwa wachezaji? Tuachie maoni yako hapo chini kwenye comment na sisi tutasoma na kujibu. Kikubwa zaidi pia hakikisha umesubscribe. Hii ni chaneli yako pendwa ya Mseto Media. Mimi ni Sports Lady Reika Vishe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.